Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Kwa tunaongea na mwenzangu hapa Father Eliji kwamba darasa letu tulikuwa 18 tuliopata upadirisho, lakini mpaka siku hii ya leo tumebaki 6 tu, wengine wote wamekwenda kwa Mungu. Na kama mlivyomfahamu yule askofu wa Tanga Banzi alikuwa wa darasa letu. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu, miaka mitano hamsini na miaka 50 ni miaka mingi sana, inahitaji neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Miaka 50 iliyopita kanisani hapa ilikuwa siku ya Alhamisi katikati ya juma, nilipewa upadirisho na baba marehemu Askofu Msuja. Nakumbuka ndio kwaya bado ilikuwa changa changa, lakini kwaya hii ilitengeneza kila kitu kikawa kizuri. Kwa hiyo naishukuru kwaya imenifuatia tangu siku nyingi. Mimi nilipopata upadirisho, jimbo hili lilikuwa na mapadri 11 tu, mimi nikawa 12. Walikuwa 11 tu mapadri wote wananchi, mimi nikawa wa 12. Mwanzo baada ya askofu marehemu Peshe kufariki, ilikuwa tu halina askofu, ilikuwa administrator. Ndio maana ushemasi wetu sisi wawili alipashwa kuja Askofu Mabula kutoka Singida kuja kutupatia ushemasi. Basi mwezi Disemba tukawa tumepata Askofu Matias Msuja Joseph. Sisi tukiwa mashemasi tulishiriki ile misa, ndio tulikuwa kama watumikiaji. Kwa hiyo baada ya miezi 6 akiwa bado mpya, ndio alijifunzia kwangu kunipa upadirisho. Nilikuwa zamani namuuliza, baba, una uhakika ulifanya sawa sawa au mimi ni feki? Akasema usiogope, kwa kuwa ilikuwa ya kwanza, tena nadhani wewe nimekufanyia vizuri kuliko wengine wote. Basi nawashukuru sana. Nilipata upadirisho tarehe 29 mwezi wa 6 73, sikukuu ya Petro na Paulo Mitume. Lakini Eliji nilimtangulia mwezi mmoja, sababu yeye alipatia Haubi, kwa hiyo nilimwekea mikono. Basi tumshukuru Mungu kwa hayo yote ambayo ametujalia jimbo hili. Katika historia wanatuambia kwamba padri wa kwanza wa jimbo hili ilikuwa 44, Mzee Stefani, na tangu 44 halikukosa waseminari, daima walikuwepo waseminari, lakini hawakufika. Anakuja mmoja wawili. Ilitokea tu muujiza kwenye darasa la marehemu Matias Msuja Joseph, ndio walipata watu 6 kwa mpigo. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Lakini basi mimi nilimwambia, unaona, mimi nakwenda kufungua, utapadilisha mapadri mpaka mkono wako uchoke. Sijui wamekuwa wangapi. Hebu Baba Vika, unajua tangu wewe ni padri wangapi walikufuata? Basi lakini wengi.
Tuwaombeeni na nyie mtuombee. Mtindo wa maisha siku hizi ni tofauti sana na yaliyopita. Zamani tulikuwa tunaogopa mapadri, sasa hatuwaogopi tena. Kama ameharibu, tuambia we umekuja hapa kuharibu au kujenga? Kwa hiyo tujitahidi kuwasaidia mapadri. Sisi daima mara nyingi tunakuwa peke peke, lakini tunahitaji watu ambao siku hizi kuna mitandao, piga tu simu asubuhi, padri umeamka salama? Nikisikia sauti kama hiyo naridhika sana, namshukuru Mungu kwamba kuna watu ambapo sitakufa peke yangu, kumbe wapo. Kwa hiyo Mungu awabariki, abariki familia zenu, na toweni ujumbe huu wa kumfuata Mungu katika familia zenu. Wengine wana watoto 6, 7, wote wamerundikana, sema wengine waende mahali kuwa watawa au kuwa mapadri. Kwa hiyo ombeeni miito, ombeeni miito. Jana nilikuwa nawaeleza mapadri kwamba kule ninakofanya kazi sasa Canada, miito imekwisha. Kanisa haiwezi kuendelea bila mapadri. Wanafanya nini? Wanayauza. Kanisa kama hili linauzwa, lakini kwa kuwa ni majengo ya historia, huwezi kulibadilisha chochote toka nje, lakini ndani unaruhusiwa. Sasa ndani ukiingia huko unakuta mabwawa ya kuogelea, disco, lakini msalaba uko juu. Ni laana hiyo, ni laana. Kwa hiyo tusipate hiyo laana. Kama Mungu anatusaidia bado tunaweza kupata miito. Kwa hiyo ombeeni miito, washawishini watoto wenu. Wanaweza, unajua wanahitaji tu ushawishi. Sasa ukipiga kila siku kila siku, anasema mama naye anasumbua, mimi nakwenda kuwa mtawa basi. Kwa hiyo Mungu awabariki na tutazidi kuombeana.